Mimi nitoe ushauri tu kwa vijana, lakini hasa wasanii na watu maarufu ambao wako kwenye umri wa kuoa au vijana ambao wapo.
Ndio.
Mm.
Wengi wana mentality ile kwamba mtu akioa sanaa yake inapotea.
Mm.
Unajua wengi wanasema kwamba wasanii wakioana tu mtu anakwisha, sio kisanii, sio na vitu gani vingine. Ile ni mentality ambayo iko negative sana.
Mm. Mm.
Hakuna umri mzuri kama unapokuwa maarufu ukawa na mwenzako ndani mnashauriana vizuri sana.
Okay.
Tumeshaonana na watu wengi wanaopata pesa, wanaopata umaarufu katika kipindi fulani, lakini kwa sababu ya kukosa msaidizi, sababu ya kukosa mtu wa kukusupport kifikra, wengi wanafikia pabaya, wengi wanafilisika, lakini wengi wanaenda kutumia madawa na vitu vingine vibaya.
Mm.
Kwa hiyo huu ni muda wa kuwashauri vijana kwamba ni muda mwafaka unapofika kwenye age ya kuoa, usiogope tu kwa sababu talenti yako itapotea.
Mm.
Oa ili upate msaidizi atakayekusaidia zaidi na zaidi katika sanaa yako, itakusaidia zaidi.
Safi sana Profesa. Shemeji, wewe unamaliziaje?
Mimi nawasihi sana hasa mabinti ambao ndo wanaelekea kwenye mahusiano. Wengi wanakuwa wana expect mwanamume wamkute na kila kitu. Kwa hiyo kwa pale kidogo inaweza ikafanya mahusiano yakayumba. Akikuta mwanaume wake anashindwa kumpa kila anachokihitaji, ndo pale ambapo anajikuta anaacha, anaingia kwingine au anatafuta mtu mwenye pesa ambaye mwenye pesa tayari anakuwa ameshatengenezwa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nachowasihi ni kwamba wajitahidi sana kuweza kutulia katika mahusiano na kuchukua muda kumfahamu wenzake bila kukurupuka na kutaka tu ndoa.
Okay.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu.